Katika ukumbi wa Kivukoni hoteli ya Serena hapa jijini Dar es Salaam, ambako kongamano kubwa la biashara na uwekezaji baina ya Tanzania na Ubelgiji linafanyika katika eneo hili. Waziri wa Viwanda na Biashara wa Serikali ya Tanzania Daktari Suleiman Said Jafo ndiye ambaye amefungua kongamano hili. Lakini pamoja na mambo mengine, wafanyabiashara ama makampuni ya kibiashara takriban 48 kutoka nchini Ubelgiji yamefika katika nchi hii na wamekutana na wafanyabiashara na makampuni ya kibiashara ya Tanzania, ambapo pamoja na mambo mengine watafanya kazi ya ziada ya kujadiliana kina kwa kina kuangalia sekta gani mahususi ambazo wanaweza wakawekeza. Lakini kwa muktasari tu, Waziri Dr. Jafo amewagusia kwamba Tanzania inafanya vizuri kwenye masuala ya kilimo, biashara, utalii, lakini hata kwenye upande wa sekta ya madini. Pamoja na mambo mengine, naelezwa ya kwamba kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na balozi wa Tanzania nchini Ubelgiji ambaye anawakilisha pia kwenye mataifa ya Ulaya, ni kwamba ujumbe huu wa makampuni zaidi ya 48 ambayo yako hapa nchini pia yatafanya ziara kutembelea bandari ya Tanzania, yatatembelea pia eneo la EPZA, yatatembelea pia baadhi ya taasisi za serikali, lakini kubwa kuliko yote yatafika kwenye visiwa vya Zanzibar kote kwa ajili ya kwenda kujionea uwekezaji ambao serikali imefanya na namna ambavyo serikali imetengeneza mazingira rafiki ya kiuwekezaji hapa nchini. Jambo kubwa lingine ambalo limezungumzwa katika eneo hili ni kwamba kutakuwa pia na majadiliano baina ya wafanyabiashara wa Ubelgiji na wafanyabiashara wa Tanzania, ambako wao wenyewe pia wanaweza wakatumia hiyo ajenda kama kubadilishana mawazo, kujengeana uzoefu na sababu nyingine kadha wa kadha.
Sana ambaye amesababisha mahusiano yetu. Tunakumbuka mwezi wa 5 delegation ya Tanzania iliweza kwenda ya wafanyabiashara na serikali ilienda kule Belgium, lakini leo hii tunakumbuka huu sasa ni mwezi wa 11. Timu ya wawekezaji wametoka Belgium wakiongozwa na balozi wetu wa Tanzania Daktari Nyamanga kutoka kule Belgium wamekuja hapa. Kubwa zaidi, mkutano wetu huu ni kwa ajili ya kutengeneza urafiki wa uwekezaji. Wao wamekuja karibuni watu 40 au wawekezaji karibuni 40, na hapa kuna makampuni karibuni 300 Tanzania. Kwa hiyo mkutano huu utasaidia sana kuhakikisha kwamba kubadilishana mawazo, lakini kubwa kwamba kutambua fursa tulizokuwa nazo. Kama ninavyofahamu kwamba sisi nchi yetu ina fursa nyingi sana katika upande wa madini, katika upande wa utalii, katika upande wa kilimo na mambo mengine. Kwa hiyo wawekezaji kutoka Ubelgiji wanaweza wakachukua nafasi hiyo kuwekeza hapa Tanzania, lakini kutengeneza urafiki na Watanzania. Lakini tunafahamu kwamba jambo hili lazima liwe na wenyewe. Tunawashukuru sana wa makampuni mbalimbali kutoka Tanzania ambao wamejumuika katika mkutano huu, na kwa kweli kihistoria inaonekana ni mkutano wa kwanza ambao umejaa sana watu. Kwa lengo kubwa ni kwamba watu wamekuwa na shauku sana kuona kwamba jinsi gani wanatengeneza urafiki. Kwa hiyo imani yetu kubwa ni kwamba kwa dhamira ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kufanya uwekezaji nchini mwetu, kuvutia watu kwa ajili ya kuwekeza, jambo hili litafanikiwa, na ninafahamu kwamba malengo yetu ni kwamba tuweke katika uchumi wa viwanda. Kwa hiyo huu ndio safari ya kuweka uchumi wa viwanda. Imani yetu kubwa Tanzania itafanya vizuri, na mwisho wa siku tukuze pato letu la taifa, lakini kutengeneza ajira kwa wananchi.
Naam, Mheshimiwa umeeleza vizuri sana. Swali sasa ni kwamba hao wawekezaji ambao takriban 40 wamekuja wanalenga hasa kuwekeza kwenye maeneo gani, na kwa sasa hivi ulali wa biashara kati ya Belgium na Tanzania umekaaje?
Kubwa zaidi nilizungumza wazi kwamba ulali wetu wa biashara unaenda vizuri katika miaka ya karibuni. Karibuni sisi tume export zaidi za dola Marekani milioni 186. Wenzetu wame export zaidi ya dola milioni 115. Sisi tumefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo inaonekana kwamba tunaenda vizuri. Lakini kubwa zaidi wao nia yao kubwa ni kwamba sisi tuna nini mradi wa kuwekeza. Ndio maana sisi jukumu letu kubwa, tunaona taasisi zetu ziko hapa kwamba kuonyesha tuna fursa gani. Hapa walikuwepo TIC ambao wakizungumza fursa, lakini tunaona kwamba Tanzania Private Sector Foundation ni mwamvuli wa taasisi mbalimbali, imeelezea fursa mbalimbali na jinsi gani nchi yetu ilivyojipanga vizuri kuhakikisha tunawekeza maeneo mbalimbali. Kwa hiyo imani yetu kubwa ni kwamba hawa watabaini fursa mbalimbali kwa upande wa kilimo, upande wa uvuvi, upande wa uwekezaji katika viwanda. Tunafahamu sasa lazima la agro processing, viwanda ambavyo vitafanya uchakataji wa mazao, lakini tunafahamu kwamba upande wa bahari. Kwa hiyo tuna mambo mengi. Kwa hiyo ndio hiyo fursa leo hii unaona wamekuja hapa, lakini hata hivyo watakuwa na safari kutembelea maeneo mbalimbali ya uwekezaji nchini mwetu. Lengo kubwa ni kwamba kuona jinsi gani Tanzania tulivyokuwa tumejipanga vizuri kwa wao kuweza kuhakikisha kwamba wanapata hizo fursa kwa ajili ya kuwekeza nchini.
Jina langu ni Jesta Sabok Nyamanga, ni balozi wa Tanzania nchini Ubelgiji na pia ni balozi wa Tanzania kwenye Umoja wa Ulaya. Nimekuja hapa na ujumbe wa wafanyabiashara na wawekezaji kampuni 40 wakiongozwa pia na vyombo mbalimbali vya vinavyosukuma uwekezaji kutoka Ubelgiji ambayo ni sawa na TIC yetu ya hapa. Kwa hiyo tuko hapa kuangalia fursa, kuona namna gani wanavyoweza kuwekeza. Kama ambavyo mnafahamu, Ubelgiji ni moja ya nchi ambayo inawekeza sana Tanzania, na mpaka sasa uwekezaji wao unafikia karibu dola za Kimarekani milioni 400 karibu 30. Na uwekezaji huo uko karibu sana kwenye sekta za kilimo, logistics, masuala ya energy, masuala ya mining, Masuala ya hoteli, hospitality, lakini tumekuja ili waweze kuwekeza zaidi kwenye sekta zingine, hasa sekta ambazo zinaendelea kukua katika eneo la Tanzania. Kama ambavyo Mheshimiwa Waziri ameeleza, Ubelgiji ni miongoni mwa nchi chache sana za Europe ambapo Tanzania tunauza kuliko tunavyonunua. Tunauza kwa mfano kwa sasa hivi karibu kila mwaka dola za Kimarekani au euro zaidi ya 185, au wakati mwingine inaenda mpaka euro 200. Wao wanauza karibu nusu ya hiyo. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunaweza tukauza zaidi. Kwa sasa tunauza mazao mengi ni ya kilimo, lakini tunauza pia madini hasa diamond, lakini pia tunauza na mazao mengine mapya, samaki na minofu ya samaki na mengine kama hayo. Tumekuja hapa leo, watafanya business to business, kujadiliana mmoja mmoja. Tuna wafanyabiashara zaidi ya karibu 380 kutoka Tanzania ambao wanajadiliana mikataba mbalimbali na watakubaliana mikataba kadhaa kadhaa. Lakini kesho tutakwenda kuangalia bandari ya Dar es Salaam kwa sababu Ubelgiji bidhaa zao pia zinaingizwa kupitia nchi mbalimbali, Burundi, DRC, na wanatumia bandari ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais amefanya maboresho makubwa sana kwenye bandari ya Dar es Salaam. Wataenda kuona namna gani ambavyo bandari ya Dar es Salaam inaweza ikakidhi biashara hizo. Lakini kesho kutwa tutakwenda EPZ ya Bagamoyo kuona pia shughuli za kuexport zilivyowekwa na mazingira mazuri yalivyowekwa. Then tutakwenda Zanzibar kuona pia mazingira mazuri ya kibiashara yaliyopo kule Zanzibar, including kutembelea bandari ya Zanzibar kule bandari mpya inayojengwa inaitwa Mangapwani. Kwa hiyo baada ya hapo tutakuwa tuna majadiliano pia mbalimbali na sekta. Tutabikao watafanya na sekta za kilimo, sekta za afya, sekta za maji, TANESCO, na kuangalia kila fursa. Sisi tunachotaka ni kwamba wapate kila fursa iliyopo, waone namna gani wanavyoweza kuwekeza.
Naitwa Peter Huyghebaert, mimi ni balozi wa Ubelgiji nchini Tanzania. I'm very happy to see a big crowd that has come up for this business mission to Tanzania. Since I arrived here 2 years ago, I have seen business ties building up. It all started 2 years ago when Her Excellency Madam President went to Belgium for the EU-AU summit, where she met our Prime Minister. Their talks were to a great extent focused on deepening business ties. Then a bit later, there was a small business mission that came for the EU-Tanzania Business Forum in February last year. Then there was a Tanzanian business mission that went to Belgium in May earlier this year. And now we come at the end of this year, we have an incoming Belgian trade and investment mission to Tanzania, which testifies of the growing interest of Belgian businesses for this country. Belgium is already quite an important trade partner of Tanzania from EU side, but I think there's a lot of untapped potential, and I think that we can even double our trade figures, which currently stand at around 300 million euros between Belgium and Tanzania, both ways. I think we can do much better than that, and this is why this mission is here, to see what we can do together. And I would like to conclude with saying tuko pamoja.
Naitwa Daudi Riganda, ni kaimu mkurugenzi uhamasishaji uwekezaji kutoka Kituo cha Uwekezaji Tanzania. Leo hii Kituo cha Uwekezaji Tanzania kwa kushirikiana na ubalozi wetu, ubalozi wa Tanzania uliopo Beijing pamoja na ubalozi wa Beijing uliopo hapa nchini, lakini pia kwa kushirikiana na sekta binafsi hapa Tanzania TPSF, tumeweza kuandaa kongamano hili ambalo ni kongamano lililowaleta pamoja sekta binafsi kwa maana wawekezaji kutoka Ubelgiji pamoja na sekta binafsi ya kutoka Tanzania. Lakini katika mkutano huu au katika kongamano hili tulikuwa pia na wawakilishi kutoka taasisi za serikali ambazo tunasema ni taasisi wezeshi ambazo zinaenda kusaidia na kufanikisha uwekezaji kwa hayo makampuni ambayo nimeyasema kutoka Ubelgiji. Na kwetu sisi Kituo cha Uwekezaji tunaona kuwa hii ni neema, kwa sababu kama ambavyo tumekuwa tukifanya jitihada na juhudi za kuvutia uwekezaji kutoka nchi mbalimbali, Haya ni matokeo mojawapo ya juhudi zetu au jitihada zetu ambazo tumekuwa tukizifanya, na tunatarajia kwamba mara baada ya mkutano huu uwekezaji kutoka Ubelgiji utaongezeka, kwa sababu kama mlivyoweza kusikia ni kwamba uwekezaji kutoka Ubelgiji kwa kweli hauridhishi sana, kwa sababu katika miaka yote kuanzia mwaka 1997 mpaka mwaka huu mwezi Oktoba, kituo cha uwekezaji kimeweza kuandikisha miradi 48. Miradi 48 kwa kweli katika miaka zaidi ya 20 ni uwekezaji ambao bado hautoshi. Kwa hiyo tunategemea kwamba kupitia kongamano hili tutaenda kuamsha makampuni mengi zaidi ya uwekezaji katika sekta mbalimbali nchini Ubelgiji kuja kuwekeza hapa nchini. Na huu uwekezaji wa makampuni 48 ni uwekezaji ambao kama tulivyosikia umeweza kututengenezea ajira takribani 2000 na ushee. Kwa hiyo bado ajira zilizotengenezwa kutokana na uwekezaji wa makampuni ya Ubelgiji bado hautoshi, na uwekezaji huo una thamani ya dola za Kimarekani takribani 2000 na ushee pia. Dola za Kimarekani 2000 na ushee pia hazitoshi ukilinganisha na nchi nyingi ambazo zimekwisha ona Tanzania kama ni mahali sahihi na wameshaanza kuchangamkia fursa za uwekezaji kwa kuyaleta makampuni yao kuja kuwekeza hapa nchini.